Mpinzani wako bwana ametoka na alama 3 ndani ya Ccm Kirumba akimwangusha Geita Gold leo. Una nini cha kuzungumza kwanza?
Kwanza kabisa nampa pole kwa sababu yule pale anajipa moyo, lakini tunazungumza kama sawa na baskeli ya kunolea visu yani. Ushindi wake yani papatu papatu. Alafu ni wajioni. Yani kwamba anashikilia roho mkononi. Anajaribu kutufukuzia sisi, lakini sisi nawaambia tulia. Kwamba yani sisi yani tunamkimbiza, yani sisi tunakimbiza yani kumbe letu kimya kimya, kwa sababu wao kelele nyingi, usajili sisi tufanya hivi nafanya hivi, asili kimya. Angalia mashabiki wa Yanga wametulia. Mpira unapigwa papa, tunapata pointi 3, tunatembea. Kila akijaribu kutufukuzia hamna kitu, ila nawapa pongezi kwa sababu wameshinda. Tunawaambia wapambane kwa sababu nafasi ya pili ile pale kuna ugomvi pale, Azam hataki masiala. Yeye huko asipoangalia anaweza akatupia mpaka nafasi ya 4 huko. Kwa hiyo angalia Azam yani kwamba hataki masiala, nafasi ya pili anaitaka. Nafasi ya kwanza tunayo sisi.
Unasema Azam hataki na masihara nafasi ya pili, lakini baada ya mchezo wa leo Simba bwana amemngoa Azam Football Club nafasi ya pili na ameenda kukaa na alama 33, lakini wewe umempita alama 40. Kwamba Simba hauoni kwamba anakufukuzia wewe na kwenda kuleta ushindani kwako kwenye kulisaka taji la ubingwa msimu huu?
Nadhani umeona mchezo wa leo kwamba yani mashabiki wa Simba wenyewe wanaangalia, hawajui goli linatokea wapi. Umeelewa? Muda wote wamekamatwa. Umeelewa? Kwanza umeona yani kwamba saizi washabiki wengi wa Simba wamejaa na hofu yani. Umeelewa? Hofu yani hawaelewi kwamba mwenendo wao wa timu unaendaje. Umeelewa? Ndio maana wakipata hata goli moja wao wanashangilia kelele nzima mtaani. Umeelewa? Wale yani ushindi wao wanakuwa sio wa uhakika. Umeelewa? Yani kwamba wanaenda alafu ushindi wao yani wako na kona nyingi. Umeelewa? Ndio maana Azam ukiangalia sisi yani timu ya Azam ilivyo kwa sasa hivi, Azam hawana masiala. Umeelewa? Kwamba hawana dogo. Umeelewa? Kwa hiyo pale Simba wajipange kwa Azam, sisi watuache. Yani watuache kabisa huko, wapambane na Azam, sisi hatukamati.
Hichi kilichotokea leo ndani ya uwanja wa Ccm Kirumba ndicho kilichotokea dhidi yako, dhidi ya Dodoma Jiji. Simba wamepata ushindi dakika ya 81, lakini wewe vile vile uliweza kupata ushindi dakika za 90 na nyongeza huko. Huoni kama ligi ni ngumu kwamba timu zote vigogo kama Simba na Yanga kuweza kupata ushindi kwa kusota sana?
Nakumbuka sisi tunakutana na Dodoma Jiji, tumetoka kwenye likizo ndefu. Umeelewa? Kwamba bado timu haijachanganya. Angalia mwenendo wa timu toka tulivyotoka na Dodoma Jiji mpaka tulivyocheza mechi ya juzi. Umeelewa? Kwamba na Prison, kwamba jana kuna utofauti mkubwa kwamba yani tayari si gari yani linazidi kuchanganya mdogo mdogo. Umeelewa? Wachezaji ukiangalia tempo ya mechi ya kwanza ilikuwa tofauti na tempo mpaka sasa hivi ukiangalia ni tofauti. Kwa hiyo wao Simba wanaenda wanashuka, wanaenda wanashuka. Kwa hiyo sisi tunaambia bado sana kwetu. Umeelewa?
Unazungumzia kuhusu swala la likizo. Tumeona timu zote bwana zilipata likizo, sio Yanga tu. Lakini baada ya hii likizo kurudi, tunaona kama Simba ndo walikuwa bora zaidi ukitoa mchezo ambao wamecheza leo na mchezo wa Mzizima Dabi. Lakini mechi ambazo zilipita Yanga nyuma tatu hizi hamkuwa vizuri sana. Kipi kinachokufanya kwamba useme nyinyi mlikuwa likizo na wakati wote pia mlikuwa likizo, lakini wenzenu wamerudi kuwa bora kushinda nyie, isipokuwa mechi hizi mbili za mwisho walizocheza Simba?
Na ni kweli unachozungumza kwa sababu ukiangalia katika timu kwa Tanzania hapa zilizotoa wachezaji wengi wa AFCON ni Yanga. Umeelewa? Na pia ukiangalia katika kikosi cha kwanza cha Yanga muunganiko wake kuna baadhi ya vitu, yani kuna baadhi ya katika kile kikosi cha kwanza kuna baadhi ya vitu vilikuwa vinakosekana kwa wachezaji. Umeelewa? Ukiangalia mpaka mechi ya juzi ulikuwa unaona kabisa kwa kwanza ile mechi ya Mashujaa ulikuwa unaona pale angeongezeka Aziz Ki kuna kitu angekifanya. Umeelewa? Kwa sababu bado timu ilikuwa na tempo ya chini. Umeona? Kwa kuna huo tofauti ndio ukuja kujitokeza zaidi. Ndio maana ukuta tempo ya timu ya Yanga ilikuwa chini. Japokuwa zingine zilitoa wachezaji kutoka AFCON, lakini tempo yetu sisi tulianza na tempo ya chini kwa sababu ukiangalia tempo tulio baada ya ligi kusimama, tempo ambayo tulikuwa nayo ni ya juu kubwa sana. Kwa hiyo sisi tulikuwa tumeshuka tempo. Kwa hiyo kocha anachokifanya Gari Gamondi kwamba ni kuongeza tempo ya wachezaji, kuongeza kasi. Ukiangalia sasa hivi Yanga haichezi ile pressing, high pressing. Umeelewa? High pressing, alafu confidence ya wachezaji mmoja mmoja nayo imeshuka sana.
Bado ukimwangalia Pacome ni mchezaji mzuri, lakini unaona ile bado yani bwana bado vile vitu vyake vile ambavyo alikuwa anavifanya baada ya likizo kusimama bado havijaingia. Kwa hiyo ukimwangalia Max naye unakuta bado, lakini kulingana na mechi kadi zinavyozidi kwenda unaona kuna mabadiliko makubwa. Kwa hiyo sisi gari linazidi kuchanganya na likizidi kuchanganya tu, kama unaona kwamba tumetoka likizo lakini kuna mtu tulimpiga 5. Umeelewa? Kwa hiyo gari zikizidi kuchanganya tu wanaokuja huko sisi system yetu ya 5-5 ile inarudi. Kwa hiyo wajipange wapinzani wetu.
Watu wengi wanasema kwamba Yanga bila Aziz Ki haina kitu, si lolote, si chochote. Tumeona hii michezo ambayo mmecheza bila Aziz Ki hamkuweza kupata matokeo mazuri. Je, hilo unalizungumziaje? Ni kweli kwamba Yanga kweli moyo wake au roho yake ipo kwa Aziz Ki?
Yaani ukisema hivyo kwa mtu ambaye anajua mpira anakuwa anakosea. Kwa sababu gani? System ya Yanga haimtegemei mchezaji mmoja. Umeelewa? The way wanavyofanya wanavyoshirikiana pale mbele. Aziz Ki ni mchezaji mzuri, lakini ukiangalia sio kwamba anategemewa, na ndio maana kuna muda ukiangalia kwamba katika benchi la Yanga pale akitoka, yani kuna muda tu the way Yanga inavyocheza unasahau huyu yeye yupo, hata kama kwamba mchezaji fulani hayupo, yani hata kama yupo benchi au hayupo kabisa kwenye kikosi, unauliza huyu yupo au huyu hayupo, kulingana nini na performance ya wachezaji wale wa Yanga. Kwa hiyo atakayeingia ana perform kuliko yule, umeelewa? Aziz Ki sasa hivi amekuja kuonekana kwamba ana umuhimu zaidi kwa sababu tempo ya timu ilikuwa chini. Lakini angalia mechi za nyuma huko Aziz Ki unakuta hajacheza lakini fresh tu. Kwa hiyo kulingana na tempo ya timu kuwa chini, ndio maana unakuta kwamba unaonekana kama Aziz Ki pale kuna kitu pale, yani kwamba kuna pale namna ambavyo namba 10 wanavyocheza kuna kitu anashindwa kufungua backline ile pale. Ndio Aziz Ki mambo yake yale anaweza. Angalia Pacome alikuwa anaifungua ile, anajaribu kufungua backline lakini bado tempo bado ipo chini. Max anajaribu kufungua. Ndio maana unakuta inakuja option nyingine. Aziz Ki angekuwa hapo anakuta sasa hata Aziz Ki angekuwepo toka mwanzo. Ndio kulingana na tempo Yanga watu wangetafuta mchezaji mwingine, angekuwepo mtu fulani pale. Kwa sababu yote hiyo inasababisha nini? Tempo ya timu kuwa chini. Ndio.
Simba mechi ya leo nadhani kwamba kiwango chao ama udhaifu wao ulikuwa wapi mpaka Geita Gold waliweza kuwasumbua? Lakini tumeona Simba wamepiga mpira mwingi sana. Kitu gani ambacho kimewafanya wao kushindwa kupata magoli kipindi chote mpaka kipindi cha mwisho kabisa?
Kwanza kabisa tunawapongeza kwanza Geita Gold. Ukiangalia Geita Gold the way alivyoingia uwanjani, kwanza alikuwa amejipanga kwamba sisi hawa Simba, sisi lengo letu kubwa ni kuwazuia. Umeelewa? Kwamba sisi tutakuwa tunapeleka mashambulizi yale ya kasi ya kushtukiza, baada hapo tunarudi kwetu kukaba. Ukishacheza na timu kama hiyo kuifunga, yani kuifunga kwa haraka haraka ni ngumu. Umeelewa? Kwa sababu Geita Gold walienda kwamba sisi kwa namna yoyote ile sisi Simba tunakaba. Na tunakaba, tukikaba tunakaba kwa kumaanisha, na ndio maana ukiangalia walikuwa wakifika kwa mchezaji wamefika kweli. Ndio maana imepelekea kwamba Simba wakashindwa kuweza kuifunga Geita Gold kwa mapema, kwa sababu walishindwa kuifungua backline yote ile ya timu, kwa sababu ilikuwa nakaba kwa nguvu, alafu ilikuwa nakaba kwa teamwork. Ndio sababu ambayo imewapelekea wao kushinda kwa mapema.
Mshambuliaji ambaye wakati anaingia Yanga mliongea sana mkasema ni bonge moja la striker. Watu sasa hivi wanasema eti yeye ni yipi.
Teka la boli. Yule pale unajua vitu vizuri havitaji haraka, umeelewa? Yule ni striker. Kwanza striker, sifa ya striker, unavyo the way kwanza kabisa anavyocheza mpira. Angalia Joseph Gwede, the way anavyo receive mpira, the way anavyopambania. Angekuwepo kama Ipe aliyechangamka, angalia ana on target ngapi. Ambacho bado hajafanikiwa ni kitu kimoja tu, kuingiza mpira wavuni. Angalia kwanza the way anavyochezesha timu na the way anavyojaribu kuweza kushuti golini. Sema amekosa bahati ya mpira kuingia langoni. Imekuwa magolikipa wengi akiwa wanaudaka. Angalia, ukiangalia mechi tulicheza na Kagera. Yeah, I think kama na Kagera alikuwa na target kama 3 za vichwa. Lakini golikipa wa Kagera alikuwa vizuri. Na ndio maana kwamba wakamsifu kwamba golikipa wa Kagera alikuwa, yani ile mechi aliitendea haki. Lakini kulingana na nini, the way alivyokuwa anatoa michomo izifu kwamba angekuwepo golikipa mwingine mzembe, si tungekuwa tushahesabu kwamba magoli kadhaa. Kwa hiyo wasubiri, yule mchezaji ni mzuri, wasubiri.
Si wana haraka na atakuja kufunga zaidi ya Mayele.
Nikushukuru sana.
Ah, poa poa.
Jamani, jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au kusubscribe YouTube Mpenja TV. Safi sana.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.